Early. Uliheal haraka?
Okay, to you maybe inaweza kaa early, but me being that nilishazoea kuwa na mtu, then hata hiyo 4 months naona nimevumilia sana. Sure.
So umekuja hapa unatafuta wife.
Tafuta wife material.
So as you're speaking to me right now, you are talking to me, you are
Yeah, I do take like a wife material.
me.
Yeah, chenye nangoja tu ni permission kutoka kwako, then twende.
So you're not hujaniambia ni nini nakufanya you are seeing, ushasema me you are seeing me as your wife.
Exactly.
Ni nini umeona?
Okay, generally, kwanza umesema uko, oh, thank you.
Okay, kula kula kula.
Umesema bado uko shule.
I'm finishing up.
Ndio unamaliza shule. Then kwa quality zangu nilikuwa natafuta mtu ako focused na life. Then definitely means uko focused na life. I think like when we can bond together kwa pamoja tunaweza fanya vitu zingine.
Juu namaliza shule it means niko focused na life.
Yeah. But then kupata dem amekazana hadi anamaliza shule si rahisi.
How is that even? Kumaliza shule is not an issue and is not a big deal. Watu wengi huku nje wanamaliza shule and they go out there, exposure na mess up na life yao. Mbona unakuwa hivyo na surety that nimemaliza shule, I'm a good girl, I'm a good that woman we want?
Okay, just from appearance, hata mimi vitu zangu, yani na feel tu like roho ishakubali. Yeah. Yani moyo inaniambia tu you are the right person for me.
So, sasa nikikubali kwa wife yako, how are you going to take care of me?
Like what I'm sure of, kitu cha kukula haiwezi tushinda. Yeah. Then kukumaintain pia, I don't think inaweza kuwa big deal vile. Yeah.
As a teacher, apart from hizo side hustles, una earn how much do you earn per month?
I won't say that in public. Yeah. But sure.
Unapenda life yako ikuwe private?
I like private life.
Unajua watu wanapenda life yao inakuwa private, they are very dangerous and delicate to deal with because everything about them is privacy. So like what, acha to assume tuachane na hiyo story ya how are you managing your bills? Juu you are a teacher. At the same time umesema you unafunza weni unafunza watoto ku ride skates. At the same time umesema
I do write scripts.
you write scripts, that is that I know, hiyo sina issue nayo juu that hiyo ni ya online, si ndio? Okay. How do you manage your bills? As in, how do you ukipata hivi unafaa ufanye hivi? Unafaa ulipe rent? I'm sure unalipa rent, si ndio?
Yeah, sure.
How are you managing your bills? Juu unafaa pia kuwa smart.
Okay. Me being that niko na job, mi na every month I've got salary yenye inaingia. Then apart from the salary, kuna hizo hizi ma side hustle pia.
So that I asked you because if you take me in as your wife, ume earn your salary, umelipa rent, umeinvest penye juu, una invest pesa wewe?
Yeah.
Una invest kwa which stuffs apart from those small stuffs unafanya?
Right now you invest yenye naweza.
Juu content writing unaandika content to be paid, is it right?
Yeah, sure.
Yeah. So how are you investing? Una invest kwa?
Oh, actually, at the moment sahi bado na save. That's why I said in case nipate mtu at least tukae chini anaweza niongeza idea tufanye hii na hii, at least tujifanye nini, tujiendeleze kimaisha.
Ujijenge.
Yeah, tujijenge pamoja kuliko nikiwa hivi peke yangu.
Okay.
Yeah.
I see. That is good of you. Mimi ningetaka mwanaume a gentleman who akona he's smart, who we can sit down and share some stuff, tufikirie vitu pamoja.
Exactly.
Yeah, those
Then I just have a feeling that I can match you. I can match you.
can match me.
Yeah.
Okay, thank you. Thank you for your time. Yeah.
So like,
You can take a leave.
Why?
You can take a leave. I appreciate your stay here.
Like, what do you mean? Like, are you not satisfied with me?
As in, I've sijaona kitu mbaya kwako. You're such a nice person, but it's like kuna vitu I'm not getting right. Sasa unapata? So thank you for your time.
So hizo ni vitu ni kaa gani? Si kwa ubaya. Juu ukisema hivyo hadi mi sijielewi ama Utafanya nianze kujishuku bure.
Unaweza toa kofia kindly?
No.
Why?
Hii ndio content.
Why can't you remove?
Yeah. Hii ndio content. Utaona kichwa yangu tukifika kwa nyumba.
So you are certainly sure that tunaenda kwa nyumba na wewe sasa?
Yeah, if possible. Sasa nitoe kofia tena bado ubaki.
Are you for real? We're talking about kuni manage. Can you manage me?
Yeah, why do you doubt me?
Do you know I'm a spendthrift? I'm a large spender.
It's okay, it's okay. Hizo zingine tutapanga mbele. Me the main thing tutoke hapa tuende nawe kwa nyumba. Kama itashindikana then it's okay. We'll just walk away.
Okay, thank you. Thank you for your time. Okay. Eat your food.
So hivyo tu.